Tano katika county level.
Na Wakenya wametakiwa kuwakemea wafisadi wanaopora mali ya serikali kwani hilo ndilo donda sugu la kurudisha nyuma maendeleo. Wito huo ulitolewa na mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris alipoandamana na mbunge wa Makadara George Aladwa katika hafla ya kufungua madarasa manne katika shule ya St. Michael eneo la Makadara. Aidha, Aladwa alipongeza juhudi za Rais Ruto za kutoa pesa kwa wabunge za ujenzi wa madarasa mapya.
Kufanya kitendawili. Ee Mungu nipe dalili, sitarudia ukali. Tuboresha. Pararira pararira.
Capitation was released yesterday to all our primary and secondary schools. So the government has collected taxes and has prioritized education. I heard our CS, Mbadi, speaking, and he said we have to stop the corruption so that we can have more money to provide the services that we want to provide for our children. And I really want Kenyans who are trading in corruption, who are stealing public money, whether in the private sector or in government. Enough is enough.
Nataka kushukuru our president kwa hiyo allocation ya 1 billion alipatia ma MPs tujenge more classes, kuona kwamba nafasi ziko, watoto wetu wamesoma. Si makofi kwa president. Na pia vile vile tunaomba amani kwa Kenya, ndio kukuwe na utulivu wa masomo na movement ya kila siku.
Afisa wa kitengo cha ujasusi kaunti ya Kilifi ameeleza